Kama kawaida mwana.
Fresh, dakika 90 zimekamilika za mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United. Dakika 90 hizi ulivyozitazama, Yanga amepoteza mchezo kwa goli 1-0. Kwanza tathmini yako ni ipi kwenye dakika 90?
Mimi nafikiri ni kile kile ambacho nilikuwa nakiongea kabla ya mechi ndio kimekuja kujitokeza kwenye mechi kwamba ukiwaangalia hawa Rivers United watu waliwabeza sana kutokana na taifa ambalo wanatoka, jina la timu yao sio kubwa kama wale Enugu, sio kubwa kama wale Enyimba. Kwa hiyo watu walichukua ni timu ya kawaida sana. Lakini kama ulipata nafasi ya kuweza kuwafuatilia hawa walianza pre-season yao au maandalizi ya mechi ya Yanga mwezi mmoja kabla ya mchezo huu. Lakini kuhakikisha wanapata pre-season nzuri, wanapata maandalizi mazuri against Yanga, walianzisha tournament pale kwao, wapate mechi nyingi za kirafiki, mechi nyingi za kiushindani, kuweza kuangalia weakness zao ziko wapi, ubora wao uko wapi, mapungufu yao, sehemu ambazo wana shida waweze kurekebisha. Kwa hiyo wakajua vitu vingi sana ambavyo vipo katika kikosi chao, wakarekebisha, wakaja na ubora huu ambao tumeona katika mchezo wa leo. Na pengine kama wangekuwa na umakini zaidi hasa katika eneo la kumalizia, labda wangeweza kufunga idadi kubwa ya mabao kama haya. Na kwa Yanga ni kile kile ambacho kwa nazungumza kabla ya mchezo huu. Hawakuwa na pre-season nzuri. Angalia pre-season yao walienda Morocco, hawakupata muda sahihi, hawakufanya mazoezi ambao walikuwa na program ambao walihitaji. Lakini hata walivyorudi hapa, ukiondoa mechi na Zanaco Abu ambao walicheza hapa uwanja wa Taifa, mechi zingine zote za kirafiki dhidi ya DTB, dhidi ya Pani, dhidi ya Friends Ranger, huone kama kilikuwa ni kipimo sahihi kwa wao kuja kuona ubora wa mazoezi yao kuja kuwafuata kucheza na Rivers. Kwa hiyo unaona ni mchezo wa namna gani kwamba kwa mazingira nje Rivers walikuwa vizuri tofauti na Yanga. Tukija kuna mchezo wenyewe kutokana na mazingira ya swali lako, yes, Rivers wali deserve kupata ushindi katika mchezo wa leo. Kwanza walikuwa na nidhamu katika maeneo matatu. Eneo kubwa ambalo walifanikiwa ni katika eneo lao la kiungo. Nahodha wao Nelson Okwa kama sijakosea alikuwa anavaa jezi namba 8. Ndio mtu ambaye anaweza kusema aliamua hii mechi leo ichezeje. Pindi wanaposhambulia mashambulizi mengi ya hatari, yeye ndio alikuwa anaanzisha. Mashambulizi mengi ya hatari ambayo aliyafanya, Nelson alikuwa anahusika. Angalia Mukoko Tonombe leo alionekana yuko chini. Angalia Zadi Mauya si yule. Angalia Faisal Salum, hao ni watu ambao walikuwa wanacheza eneo la kiungo na mzunguka yule Nelson. Walizidiwa kwa kiasi kikubwa. Leo hii Yanga ukiuliza wametengeneza nafasi ngapi za kufunga mabao, si nafasi tatu wala nne ambazo wasema hii ni nafasi ya clear kabisa kwamba mtu anafunga. Ukiondoa ile nafasi ya Mukoko ya Faisal Salum na ukiondoa nafasi ya kipindi cha kwanza ya Kubasona ile ya kupiga kichwa, nafasi zingine zote zinaonekana za kawaida, lakini angalia wenzao wamekosa nafasi nyingi. Pengine kama Rivers wangekuwa na ubora au makini zaidi, wangeweza kupata ushindi zaidi. Eneo lingine walikuwa na usahihi katika eneo la kuzuia. Angalia baadhi ya mashambulizi ambayo walikuwa na block. Angalia pass, yani unaweza kusema eneo lingine ambalo walikuwa sahihi wao, eneo la kuzuia. Angalia mashambulizi ambayo wanasema hili Yanga wanaenda kutengeneza goli, walikuwa na block. Angalia pasi hatarishi za Yanga ambazo walikuwa wanapiga viungo zilikuwa block. Angalia mashambulizi ambayo Yanga wanasema hili wanataka kutengeneza goli, yalikuwa block. Ni kitu ambacho wamefanikiwa. Shida kubwa nyingine ambao walikuwa wamefanikiwa zaidi, Rivers walicheza kitimu. Wanaenda kuattack timu, wakipoteza wanarudi kudefend kitimu, wamefanikiwa na dakika 90.
Tobi, tumetazama dakika 90 ambazo Yanga anaingia akiwa na wachezaji wawili tu wapya kwenye kikosi. Kwa maana alikuwa Jesus Morocco na goalkeeper Dijara, ndio wachezaji wawili pekee ambao wameanza kwenye kikosi cha kwanza, wachezaji wapya, lakini 90% ni wachezaji wale wale. Labda huenda hii ndio ikawa sababu ya Yanga kupoteza mchezo.
Binafsi kuanza na wachezaji wale wale inaonyesha labda mwalimu alivyomaliza na msimu wale wachezaji ambao waliwapa nafasi ameridhika nao. Lakini kulikuwa na kukosekana kwa wachezaji watatu, Khalid Aucho ambaye kupata nafasi ya kufanya mazoezi au kukaa na timu kwa muda mrefu, Juma Shabani pamoja na Fiston Kalala Mayele, pengine uzoefu wao, ubora wao kwenye kushambulia, kwa maana Juma licha ya kucheza fullback ya kulia ni mtu mzuri sana kwenda ku attack, anatengeneza nafasi za kufunga, muda mwingine anawarahisishia wafungaji, washambuliaji kuweza kufunga. Lakini kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele, pengine Yanga kuna weakness ambayo wamezikosa. Lakini kuanza na sura ya kikosi ambacho walimaliza nacho msimu, kwangu mimi si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini wachezaji wengi leo wa Yanga wameshindwa kudeliver ubora wao. Nimetoka kumtaja Faisal Salum, si yule ambaye tulomzoea. Mukoko Tonombe si yule ambaye tumemzoea. Mukoko anacheza kwa down. Zawadi Mauya si yule. Unapokuwa kwenye timu na wachezaji watatu ambao ni key player kwenye kikosi chako hawafanyi vizuri, inawapa advantage opponent kuweza kufanya vizuri, na ndio hicho ambacho tumeweza kukiona. Hebu angalia yule nahodha wa Rivers leo, yule Nelson anavyokuwa anatawala, anapiga pasi anavyotaka, ana receive anavyotaka, ana turn anavyotaka. Ni kitu ambacho hakikuwa sahihi kwa upande wa Yanga. Pengine unapoona mchezaji hatari namna ile, labda unakuwa na wachezaji wawili kazi yao inakuwa kuwakaba, pengine labda Mukoko na Zawadi wangekuwa na kazi ya kumzuia, alafu Faisal angekuwa na kazi ya kusambaza, kwa maana kupiga pasi kwa washambuliaji. Hicho leo kimekosekana, wote wako poa, na unaweza kuona performance ya mchezaji mmoja mmoja, Kibwana Shomari Si yule. Angalia Ditram Nchimbi ambaye aliingia kipindi cha pili, Yacouba Songne, bado unaona Yanga pengine labda kukosa maandalizi, fatiki au kutokuwa na muunganiko wa kikosi chao, maingizo ya wachezaji wapya, mwalimu ameamua kuanza na wale ambao walimaliza nao msimu, pengine wanaweza kuchangia matokeo. Lakini kiujumla Yanga ana kazi ya kufanya kwa mazingira ambayo tumeona kwenye kikosi chao. Mechi ya Zanaco, mechi hii wana kazi kubwa ya kuweza kufanya ili waweze kupata muunganiko na kikosi sahihi ambacho kitaenda kushindana kwenye mechi za namna hii.
Mchezo unaofuata ambao utachezwa weekend ijayo, kwa jinsi ulivyoitazama timu ya Rivers na Yanga, tutegemee mabadiliko yoyote kwenye mechi?
Well, tunaweza tukashuhudia mabadiliko. Kwanza mabadiliko ya wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Lazima tuumie. Yaani sisi ndio wachezaji wa Yanga. Lazima tuumie kwamba mechi iliyopita nilikosea sehemu gani, niboreshe ili niweze kufanya vizuri. Lakini pia wale wachezaji ambao walipata nafasi kwenye mechi hii ya kucheza pengine robo tatu au kama kuna mtu ambaye amepata nafasi kucheza dakika 90 au alicheza kwa muda wote ule, lazima uumie, ujutie kama ulikosea hapa, basi kuna mechi ijayo ndio kupatia. Nadhani hakutakuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi, zaidi mabadiliko ya kiuchezaji. Mwalimu atakwenda na mfumo mwingine kwa sababu umeshapoteza mechi moja nyumbani, unaenda ugenini kutafuta mechi ambayo unaweza kucheza mechi ambayo ili uweze kusonga hatua inayofuata lazima upate ushindi ambao si chini ya mabao 2-0. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga hatakuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi, ila watakuwa na mabadiliko ya kiuchezaji na zaidi hawatacheza kama leo. Watakwenda kudefend, watakwenda kuattack zaidi. Na waona Rivers kwenye mchezo wao nyumbani watakuwa na silaha mbili. Kama leo wameweza kutengeneza nafasi hapa zaidi ya 4 au 5 za kufunga, pengine katika uwanja wao nyumbani wanaweza wakafunguka zaidi wakitengeneza nafasi. Kama wakifanikiwa kupata bao na dakika za kwanza mwanzoni mwa mchezo, watarudi kuzuia, na ndio hapo atakuwa anapokea maswali mengi sana kutoka kwa Yanga. Lakini kiujumla sioni mabadiliko ya kikosi kwa upande wa Yanga, ila naona mabadiliko ya kimfumo na mabadiliko ya uchezaji kwa kikosi cha Yanga.
Asante sana.
Shukrani.